Siwezi choka bure, nikarudi kukaa. Lakini kabla nirudi nikakumbuka wewe ni mwalimu wa Kiswahili. Nikarudi nikamuuliza, wewe kwenu ni wapi? Kafanya branda akaniambia ati kwao ni Kisumu. Kajua basi hiyo ni free lesson. Karudi kulala. Juu siwezi funzwa Kiswahili na mtu hajatoka Mombasa ama Tanzania. Wewe Kisumu unanifunza Kiswahili gani? Nikalala kabisa. Nilikuwa nasikia tuko akivurumisha minyambo na minyambuliko za lugha. Kalala kabisa kabisa. Niliamka nikapata akisema oh, sijui ndugu wa kutoka nitoke. Nikaamua kuwa ndugu wa huyo wa kutoka, nikatoka. Nilipo. Nikatoka nje, nikaingia daro ilikuwa hapo next. Kuingia hivi niliingianisha na mwalimu mwingine. Naye akaingia akasema time for English, nikajua basi Kiingereza ni muhimu kwa maisha. Kidogo kidogo akasema ati akakumbusha hao wanafunzi na sisi ati sisi ni candidates. Kajua basi hii ndio daro yangu. Juu mimi ni MCA na ma MCA wote ni candidates wa 2017. Nikatulia hivi sasa nifunzwe English. Lakini kwanza kitu moja nikaamua wacha ni test English kidogo yenye najua before aanze kufunza. Nikaisimama nikainua mkono. Kamwambia please teacher, may I go to the toilet? Kaniambia yes. Nikaketi chini nikatulia. Mwalimu wa Kiingereza nikingoja afunze Kiingereza, akageuka mwalimu wa CRE. Akaanza stories za mapasta, ati oh, past participle tense. Ndio pastor alikuwa na tense akiparticipate wapi? Kutense yenye aliongelea ya ukweli ni kutense ya prezo. Alifika hapo akaanza kusema president tense, president tense. Kwanza akauliza swali, ati what is the present tense of sit? Hiyo nikaruka, nilikuwa sure, nikamwambia bahati. Tirisi mmeshikanisha, ya kushikanisha, kakodoa macho, nikamwambia Kasarani. Hapo ndio akaniangalia akasema oh, tuko pamoja. Mimi nikidhani tuko pamoja ukweli. Hapo ndo nilijua kumbe mtu akipata jibu anatolewa nje ya darasa ndio wajinga waendelee kufunzwa. Alinitoa nje. Ni kutoka nje nikaboeka nao wote. Nikaanza kukula vako huko kwa school compound. Kwa tu hivi. Haraka. Kidogo kidogo hivi nikaona mwalimu mwingine anakuja, alikuwa amevaa nguo safi, amenyoga tai kabisa, amepiga suti pasi, nywele ni kabisa, amejipaka mafuta. Kajua oh bas, huyu ndiye Mr. Experience. Your experience is the best teacher. Nikamwendea nikamuuliza, sasa Mr. Experience? Kaniuliza mbona unaradarada huku? Kamwambia natafuta form. Kaniuliza form gani? Nikamwambia form tu. Ndio akanishika mkono akanipeleka hivi, kanipeleka kwa darasa nyingine, akaniambia form 2 ndio hiyo. Ati niingie darasani, mwalimu mwingine alikuwa huko ndani. Kabla niingie hivi, mwalimu alikuwa ndani, nikasikia akisema types of cells.
Karibu ni hepe. Tunaingia aje kufunzwa na wafungwa? Ati cells. Nikaamua tu acha niingie nifunze hizo cell, labda siku moja naweza jipata Kamiti. Nikiwa karau. Nikaingia ndani nikakaa nikasikia ati kuna single cells, hizo nikajua ni za wale wenye hawajaoa wako single. Mwalimu wake kaendelea kaendelea, kafika ingine akaanza kuzita red cells. Nikajua tu hapo anasegenya mtukufu wangu. Juu red cells zake zinakuwa kwa macho. Kaendelea kaendelea, akafika mahali sasa akaanza uongo zenye sikuwa naelewa. Anachukua jina mzuri, anailewesha, anailewesha, anageuza, anaita scientific name. Jina ya kitu najua kama lion za Lang'ata, sijui anaita Panthera, sijui Lion, sijui nini. Hapo ndio nikaanza, anachukua jina Panthera, anachukua kitu kingine anachange, sijui anaita Kamara, sijui Paleontosis, sijui nini. Mimi hapo nikajua yenyewe education is the key, juu ilifunguanisha kichwa yangu. Nikaanza kuona vitu, ma scientific names za vitu. Mtu kama Piento, nikajua sasa nitakuwa namuita Pientos Coboreosis. Mtu kama Verasidika, huyo namuita tu Mahagari Fideka Fidecas. Sadeni sana.
All right, show love. All right.
Hao ni kama tu akina Piento siku nyingine hapo nilipata Piento na Masereti wamepewa shilingi 3, 3 bob na ango fulani. Ango akamwambia, we Piento, juu ni wewe nimekupea, utachukua nusu ya hiyo pesa na wewe Masereti utachukua quarter. 3 bob unagawana nusu na quarter. Nilipata Piento wanapigana huko, nikamwambia acheni ujinga. Kafika hivi nikamwambia leteni hizo 3 bob. Nikaongezea bob yangu moja. Zikakuwa ngapi? Nikamwambia Piento ulikuwa upewe pesa ngapi? Nusu ya 4 ni ngapi? Tu nikampea tu zake, nikamwambia enda. Masereti ulikuwa upewe ya quarter, a quarter ya 4 ni ngapi? Wewe unashindwa hesabu na shokola. Kuna watu hapa hesabu wanajua ni ya pombe tu. A quarter ya 4 ni ngapi? Moja. Nikapea Masereti shilingi yake moja, nikabaki na ile yangu nikarudisha kwa mfuko. Ukiwa mwenzako mwambie Tricky sana.